Unajua mtu kama yule hataki kumpa kitu kikubwa kwa sababu vitu vingi kashaviona. Na sio yeye tu, mtu aina yote mwenye uwezo wa anayejitegemea. Ukimpa kitu kidogo cha kumbukumbu basi huwa anaweza akakiweka kwake ndio kikawa story kwake. Mimi nisikia anauma, nikapewa story kwamba anaumwa. Nikampigia simu ngoja nimsikilize vipi, lakini nilivyosikia sauti yake tofauti nikaona hapana, huyu anaumwa kweli, ngoja nifanye juu chini, nikamcheka. Nikaona inawezekana labda naye si unajua watoto wetu ananiwekea kamba, nikaona nimchukulie hii kidogo, yeye ikifika naye kidogo ajisikie kama mimi yuko karibu na mimi. Mtu hata kama una kitu ukienda kumwangalia mgonjwa tu peke yake, faraja mojawapo. Hata ukimwona mwenzio kafungwa kwenda kumuona bila visitors, ukifika tu ile sema je, kaacha shughuli zake kanifuata mimi, basi yuko pamoja na mimi. Nilibeba kama zawadi ya kusema kama upendo mmoja wapo, afu ni mwanangu vile vile. Kufika baada ya story nilimtolea kweli akavipenda, nilisikia raha na alipokea kwa furaha zaidi. Yaani nikaona kumbe hicho nilichokifanya kitu cha maana kuliko ningempa yeye wakati yeye akashazizoea, sio?
Kile kiatu Queen Darleen kilimtosha, labda unajua size yake.
Anajua size yake. Mimi sio mara ya kwanza kumletea vitu. Anajua size yake. Size yake naijua kabisa, kiko fresh nini. Kavaa kakipenda na siku hata akivaa mtamuona kiko vizuri sana.
Alikwambia maneno gani labda baada ya kumpelekea zawadi?
Alifurahi tu akisema baba asante, nimefurahi kwa zawadi, nimeshukuru sana. Alimkuta kwamba mnyonge lakini mpaka akasimama kwa kile kitu, mimi mwenyewe nilifarajika kusema kweli, nijiona kumbe sio lazima uwe na kitu kikubwa. Hata kitu kidogo kwa mtu aina yote anafarajika na kwa anajua kama yuko karibu na mtu fulani. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.